Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika channel yetu hii ya Dimmo TV, channel ambayo imekuwa ikikuleteeni madarasa yanayohusu masuala yetu haya ya tiba zetu za asili. Nakusihi sana, kama hujawahi kusubscribe channel yetu hii, chukua muda huu wa kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tutakapokuwa tukiupload, basi ukapata ujumbe. Na vile vile pia kama ni mshiriki mzuri, basi usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment maoni yako kwa kile ambacho wewe utakachokuwa unakiona, kipi tukifanye na lipi ambalo unahitaji uweze kupata ufafanuzi kupitia madarasa yetu haya. Darasa letu la leo nitapata kukufunza dawa ya kuweza kusafisha mwili, bimaana dawa ya kuweza kusafisha mikosi iliyopo katika mwili wako, dawa ambayo itakuwezesha kukuondolea nuksi zilizopo katika mwili wako. Dawa hii ni hichi kijiwe kama unavyokiona, hichi kijiwe umekiona. Hii dawa inaitwa shabu. Hii dawa hii inaitwa shabu. Kama utakuwa na shida nayo, usipate tabu wala shida kuweza kuipata. Nenda maduka yoyote wanayouza vifaa tiba vya asili, bi maana maduka ya dawa za asili. Nenda dukani, muambie huyo muuzaji nahitajia shabu, basi atakupatia hivi. Na hata ukikuta ile shabu ya unga usipate shaka, kwa sababu unakuta kwamba mtu anaweza akachukua hichi kijiwe na akakisaga, kapatikanika ile unga wake. Sasa ule unga nao pia ni namna moja hii, ili mradi upewe shabu iwe ya unga au ya kijiwe cha namna hii. Umeelewa? Hii ni dawa nzuri sana na ina faida mbalimbali. Hii shabu ina faida mbalimbali. Kadari Mungu atakavyotujalia, basi nitazidi kuwaleteni faida yake kwa kuichambua kiundani juu ya hii shabu katika matumizi ya kutusaidia sisi wanadamu juu ya kuondosha matatizo mbalimbali. Lakini moja pia faida, inasafisha maji machafu. Kuna wale ambao unakutana wanaenda kuchukua vitu dukani, hawajui labda jina lake, wanapewa alafu waambiwa weka kwenye maji, ni kama water guard. Kwa hii hapa inasafisha maji machafu. Lakini leo mimi nitakuelezea au nitakufunza namna ambavyo unavyoweza kuitumia hii shabu kwa ajili ya kuweza kuondoa nuksi na mikosi katika mwili. Mbali na hii shabu, katika kuitengeneza hii dawa leo tutakuwa tuna udi hapa. Udi huu tutakuwa tuna udi hapa. Udi huu utakuwa ni huu ambao unaitwa Saiflora. Nadhani nimeuzungumzia sana. Huu udi huu unaitwa Saiflora, na ukiufungua ndani vijiti vyake unakuta ni cha namna hii. Hii ndio Saiflora. Kwa hivi vitu viwili vitakuwezesha wewe kuweza kuondoa nuksi na mikosi katika mwili wako. Ni namna gani sasa unaweza ukatumia hivi vitu viwili, shabu na udi wa Saiflora, kwa ajili ya kusafisha mwili? Sawa, eh? Kwa ajili ya kusafisha mwili. Hii shabu hukifanya kitu kichafu kuwa kisafi, ndio kazi yake kubwa. Yaani kitu kilichokuwa kichafu basi kinabadilishwa kuwa kitu kisafi. Ndio maana nikasema kwamba hata maji machafu ukiweka hii shabu, basi yale maji machafu yanajitengeneza kuwa maji masafi. Hata kama ni maji yenye rangi, basi ukiweka hii yanajibadilisha kuwa rangi nyeupe, hii shabu. Na huu udi utakuwa una faida pindi utakapoambatanisha na hii shabu kwa ajili ya kukimbiza vile vinavyozuia, umeelewa, vinavyozuia uvuto katika mwili, kwa sababu nuksi ni uchafu uliopo katika mwili wako, lakini uchafu huo huenda labda umepandikizwa na majini wabaya au umepandikizwa na uchawi. Sasa kazi ya hii udi asilimia kubwa ni kukimbiza mashetani wachafu. Kazi ya hii udi, kazi kubwa ni kukimbiza mashetani wachafu, kukimbiza uchawi, umeelewa? Kukimbiza vitu vichafu vichafu, yani vitu ambavyo vinatokana na roho, mfano kama hao majini, maswala hayo ya wachawi wamekuandama, basi hii udi inakimbiza. Kwa ukiviambatanisha hivi kwa pamoja, unakuwa umetengeneza kitu kizuri sana chenye kuweza kukusaidia katika maisha yako. Namna ya kuweza kufanya, chukua shabu hii kama unavyoiona. Maana kuna mtu anaweza kauliza kwa wingi gani? Wingi wa namna yote ule ambao utakaojaliwa kuupata. Hata kama ni gao moja la mkono, vijiko viwili, vijiko vitatu au vijiwe kama hivi, ukipata hata vitano au sita ni wewe. Ukishavipata sasa hivi vijiwe, hakikisha unaviponda ponda. Kama ni vijiwe basi unaviponda, unavitwanga twanga kwenye kinu au kwenye kitu ambacho unaona kina urahisi wa kuweza kusaga hichi ili upatikanike ule unga. Sasa ule unga, tafuta sufuria jipya ambalo halijawahi kutumika, na sufuria lenyewe liwe kubwa. Ukishapata sufuria kubwa ambalo halijawahi kutumika, basi utaweka sasa hii shabu yako, utaweka katika hilo sufuria. Baada ya hapo, utachukua huu udi kama unavyouona, alafu utautoa. Umeona, utoa unatoka. Kwa hiyo utautoa, na kwa kibox kizima hichi ziko 10. Kwa hiyo unaweza kuchukua 5 tu kama vijiti vitano, kisha ukitoa ukaweka ndani ya hilo sufuria ambalo ndani yake kuna hii shabu. Alafu baada ya kuweka hivi vitu viwili, utaweka na maji safi, yawe ya bomba, mto, bahari, ziwa, mvua, maji ya Zamzam, ili mradi maji yawe masafi. Alafu utaweka katika hilo sufuria lako, ambapo ndani ya hilo sufuria kuna udi na pamoja na shabu. Baada ya hapo, chukua sufuria lako, elekea bafuni au mahala pa kuogea. Sawa. Ukishafika huko, tia nia unazozitaka, ukimwambia Mwenyezi Mungu na kuomba kwa kutumia dawa hii ninayokoga, basi niondoshe kila aina ya nuksi na mikosi iliyopo katika mwili wangu. Ninahitaji kuondoa vitu vichafu vinavyozuia mafanikio yangu katika maisha. Kwa hiyo utatia nia zako pale. Ukishatia nia, yale maji sasa unakoga. Na utaratibu huu utaufanya ndani ya siku 7 mfululizo, kila siku, yani usiruke hata siku moja. Kwa kama ukianzisha Jumapili, basi hakikisha mpaka Jumamosi basi unakuwa ni mwendelezo wa kuitumia hii dawa kila siku. Baada ya hapo, subiri majibu na matokeo. Kuna baadhi yao miili yao ni mepesi, ndani ya siku 3 anaweza kaanza kupata matokeo, na kuna baadhi yetu miili yetu ni mizito, inaweza kachukua hata wiki moja ndio kaanza kupata matokeo. Kwa hiyo usije ukatumia wiki nzima ukaona he, mbona bado. Hapana, miili yetu sisi imetofautiana na uzito wa tatizo. Kwa hiyo ule uzito wa tatizo ndio unaochelewesha mafanikio yetu sie. Ndio maana tunakazania kwamba katika maisha ya mwanadamu tujihakikishie sana katika mwendelezo wa maisha ya kila siku tu tunatumia dawa, kwa sababu tunatembea, tunavuka vitu vibaya, tunavokaa na ndugu zetu, majirani zetu, jamaa zetu. Kuna baadhi yetu katika wale ambao tunakaa nao hawapendi maendeleo yetu, wanatufanyia hasad. Kwa hiyo inatakikana katika mzunguko wa maisha yetu tuwe tunatumia dawa mara kwa mara ili kuondokana na vizuizi vinavyozuia mafanikio au malengo katika maisha yetu. Kwa hii ni dawa nzuri sana, itakusaidia juu ya kuweza kukuondolea mikosi na nuksi katika miili yetu. Hii ni shabu na huu ni udi wa Saiflora. Kama una maswali, una maoni, sehemu ya wazi iko hapo chini katika sehemu ya comment, unaweza kaacha maoni yako, mawazo yako, fikra zako. Na kama unahitajia visomo vya dua, basi napenda kukukaribisha sana. Mimi nipo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, katika mji wa Tegeta. Namba zangu za simu zipo katika sehemu ya description hapo chini, na katika skrini pia namba zangu za simu zinapita. Namba zangu za Tigo hizo ndio namba za WhatsApp kwa wale ambao wako nje ya nchi, au hata kama uko ndani ya Tanzania unahitaji kuwasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp, basi namba zangu za WhatsApp ni za Tigo. Aliyekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.